Nilivyosema basi nimeweza kutembea guu mosi guu pili hadi nimeweza kupatana na mwalimu huyu basi ambaye ni mwalimu navyozungumza basi ambaye ni mwalimu wa chuo hiki, chuo cha Cambridge Universal College Bewa la Kitale tu. Ukitazama mwenyewe kwa mbali tu kavalia sijui ni samawati ama sijui ndio green. Labda mwalimu, tukianza kwa majina, tuambie unaitwa nani na ni kozi ipi ambayo unaifunza hapa ndani ya Cambridge Universal College?
Kwa majina ni Rashid Peiwa. Nafunza IT ya Bewa la Kitale, Cambridge Universal College.
Bewa la Kitale, Cambridge Universal College. Inapendeza sana. Nikiangalia pia vile vile umependeza. Ukiangalia siku ya leo yani umependeza sana kushinda siku nyingine. Labda hii leo kama siku ya Valentine, siku ya wapendanao, ambayo wengine basi wanasema kwamba ni siku ya Men's Conference. Wewe kama mwalimu tutarajie vipi? Umejipanga vipi?
Umetaja Men's Conference nikakumbuka hiyo mkutano ilikuwa tuwe nao asubuhi na mapema, lakini due to some challenges unapata hiyo mkutano tumeahirisha hadi masaa zake pale jioni. Okay, as a man or as a person, about what I can say about Valentine's Day is watu huichukulia tofauti, so ina depend umeichukulia kivipi. Kama ni siku ya wapendanao, mi husema like love is mutual. Love is something that is there, so you don't need to have a special day to show how much you love someone. Unaweza muonyesha any day, any time, any moment you feel like, yeah, 'cause isiwe tu like ikuwe ni Valentine's Day siku ya leo ndio unapata mtu amekuonyesha ile upendo. Upendo yafaa tuonyeshane each and every day.
Shukran sana. Tuzungumze hivi sasa moja kwa moja. Kuna baadhi ya watu tu ambao wandani wako ninavyozungumza, kuna baadhi tu ambao wanakutazama hivi sasa wanatarajia leo siku ya Valentine, eh? Labda kuna kitu ambayo labda wewe umeweza kuipanga tu kwa sababu yao, ama labda wewe binafsi ni kitu gani ambacho umeweza kupewa saa ili basi kuweza kuiadhimisha siku hii kuu, siku ya wapendanao?
So far up to now I haven't received anything special or I haven't gifted anyone anything special because gifting ni kitu isikuwe tu ati tunagiftiana only a single day ka leo, unaona. Actually today I'll be celebrating my I think my 80th anniversary with my national identification card. So naikumbuka hii siku, manake ni siku ambayo nilienda ku apply for my ID and I've been taking good care of it up to now. So kwangu sioni kama ni siku kubwa sana. It's just a normal day, working day kama zile siku nyingine. Ndio maana unaona tuko kazi.
Shukran sana. Labda tu ukinizungumzia mimi, kuna mtu ambaye namsherehekea hii leo. Labda tu kwa faida yako mwalimu, moja kwa moja, kuna wale baadhi ya watu tu ambao hii leo unamuona tu kama very special yani, eh? Yani unamchukulia yani unavyozungumza moja kwa moja pale ndani ya kamera ya EKADELI Media pale, kuna ule mtu ambaye basi anakutazama hivi sasa na angependa tu kujua mwalimu amenitakia siku ya leo, labda tu kiufupi, labda ni akina nani, labda ni mzazi, labda ni rafiki, alafu kisha tutamalizia.
Okay, kwa wale ambao wanasherehekea siku ya leo, siwezi sema niko na bagua ama niseme kuna wale watu important wenye naweza wishia Valentine's. Kwa wale ambao wanasherehekea, that is, si unajua sio wote wanasherehekea. So kwa wale marafiki zangu na familia ambao wanasherehekea, ningependa kuwatakia siku njema ya wapendanao, na hiyo upendo ambao wanaonyeshana leo iwe inaonyeshana isiyo tu siku moja peke yake. They can do it on a daily basis whereby unapata that love iwe bado ni real. Unajua huwezi sema love unaonyesha siku moja, 'cause for me hiyo sioni kama it's a real love, 'cause love is something that unaifeel, na ukifeel kitu definitely huwezi iweka, unaifeel only one day.
Unasema kwamba ni ile kitu ambayo unaifeel, eh?
Yeah, something that just like, let's say ile love between wewe na mzazi, ile ni love yenye iko.
Unaifeel sana.
Huwezi niambia huwa unaionyesha siku moja, siku nyingine unaacha. Ni kitu yenye iko continuous, unapata? So unapata ni vizuri hii love if they for those who are celebrating, it's not that I don't express my love to people. Yeah, hiyo na express each and every moment, every time nikiwa nao nawaonyesha upendo.
Mwalimu, labda tu kabla sijaweza kumalizia tu kwa faida ya wanafunzi hapa ndani ya Cambridge Universal College, kuna baadhi ya wanafunzi wanajiuliza labda kaketu mwalimu ana mpenzi, kaketu mwalimu ako single. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba kaketu ameoa. Labda tu kuweza kutuweka paruanja, labda wewe binafsi uko vipi?
Okay, mwanzo umesema kulingana na watu, ulianza na hiyo statement of which sio mbaya. Kila mtu ako na understanding yake tofauti. Kuna ule mwenye ananiona ni kama niko na mtu, kuna ule ananiona niko single.
Sasa ili kuweza kufeed up this information, kuweza mingi, tupatie tu full, huyu uko na mpenzi?
Yes. Mpenzi? Mimi? Sidhani.
Udani.
Okay, to be open, niliyekuwa naye miaka ile, miaka ya zamani kidogo, mambo hayakusonga na we learn from experience.
Shukran sana. Labda kuna yule mtazamaji ambaye anakutazama hivi sasa, ni mwanadada tu kapendeza vile vile. Hii siku ya leo, yani siku haijamuendea vizuri, na labda anahisi kwamba kuna mtu mahali nimemwona pia ni kama hayuko sawa. Labda wewe binafsi unasema vipi?
Asihisi. Hiyo hisia achane nayo. Okay, itampeleka pabaya, 'cause unajua usione mtu ako single uka feel like, okay, this is the right person. First of all, you need to understand wewe ni nani, una deal na yeye kivipi, na kama ni mtu ambaye mnaweza endana, 'cause at the end of the day we always make a wrong mistake na tunasema ati, "Oh, alinionyesha dust or something." 'Cause experience, oh, okay, from my experience, my own understanding about a true lover is something that is inakuja naturally. So Naturally.
unasema kwamba inakuja naturally. Shukran sana mtazamaji, Sauti ya Jamii, EKadeli Media pale tu. Nimeweza kuzungumza na mwalimu huyu ambaye ukitazama mwenyewe maswali yamekuwa anahepa tu, lakini tutazidi kuzungumza naye vile vile tuweze kufahamu hii leo anaweza kusherehekea vipi ama ameweza kusherehekea vipi. Manake mtazamaji anasema kwamba yuko soko tu. Labda wewe vile vile kama wewe ni mwanadada uko pale nje na unaweza pia ukamsalimia ama pia tunaweza ukamfanyia hi, ama vile vile mnaweza mkasherehekea siku ya leo Valentine pamoja. Hadi hapo basi mtazamaji, sina la ziada. Zidi kutazama siku zote, niite Ekadeli Simon.